Ya trending stories, zile international and local stories zote tunazipata hapa. Na leo bana, kuna jana tulizungumzia story ya Zari, I mean, tulizungumzia story ya Diamond Platnumz kwenda nchini South Africa SA kwa ajili ya birthday party ya mtoto wake Tiffah, na alifanya surprise, hakumwambia Tiffah. Of course naamini wazazi walikuwa wana communicate, wanajua kwamba bwana hapa Mondi atakuja na nini. Kwa Zari taarifa alikuwa nayo bila shaka, lakini mtoto mdogo pale Tiffah alikuwa hana taarifa. Na jana pia niliuliza swali, hivi ni sawa kwa wazazi ambao mmeachana kuwa na ile too much communication, yani mnaongea sana, mnazungumza sana, kuna vitu vingine ambavyo mnavifanya like Sasa mimi nikasema bwana Zuchu atatoboa, lakini bwana kumbe swala limegeuka. Sio Zuchu ambaye atatoboa. Hapa mwenye mashaka ya kutoboa ni mtu mzima Shakib, kwa sababu Shakib hakuwa na taarifa za Diamond Platnumz kwenda pande za South Africa kwa ajili ya birthday ya mtoto na nini. Na unajua kwamba Zari na Shakib walifunga ndoa na ndi ndoa ya halali. Kwa hiyo wale ni wanandoa ambao wanatambulika kitaifa, kisheria na kila kitu. Lakini Zari inavyoonekana hakumpa taarifa mume wake Shakib. Kwa hiyo jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Shakib hakuwa na taarifa zozote kuhusiana na ujio wa Diamond Platnumz pale South Africa. Hata kama nyumba yako, lakini si mmeo, unatakiwa umtaarifu. Lakini Shakib hakupendezwa na hicho kitu ambacho Zari alikifanya. Lakini yote 9 10 ni baada ya zile konvo zao kulink na kusema, na ikiwa inasikika like Shakibu anataka kwenda South Africa, anaongea na mke wake, anamwambia mimi nataka kuja South Africa na nini, nitokee Uganda, kwa sababu Shakib yeye alikuwa Uganda na Zari alikuwapo South Africa. Lakini baada ya Shakib kumwambia sasa mke wake mimi nataka kuja huko bibi na nini, unajua mambo ya kumisiana, Zari bwana akaonekana kama akaambia no, mimi sijisikii vizuri, siko sawa na nini, kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja huu yani sitaweza kuwa hata na wewe karibu na vitu vingine kama hivyo. Kocha msingi kama wewe unaweza, wewe baki tu huko huko ambako uliko, alafu mimi nikiwa sawa mambo mengine yatakuwa sawa. Sasa unajiuliza huyu mkewe, wewe mmewe, kwa nini unakuwa hivyo jamani? Hivi ni sawa? Lakini kweli eti machozi ni sawa mtu ambaye umeoa mkeo anakupangia? Tena tukaisikiliza hiyo sauti ambayo ilisikika ikisemekana kwamba Zari anamwambia Shakib na Shakib akiwa anamwambia Zari, yani ile conversation yao like mume anataka kuja, alafu mke anamwambia a, wewe poa kwanza, nikikutaka nitakuita.
I was planning to move from Uganda, come to South Africa.
I'll be so tired. I can't stand you for a month.
Why?
Nah, it's just too much. I am busy. Like, I'm busy. I'm doing a lot of adverts. I'm traveling. There's kids. There's running a business.
Spotlight.
Bwana, si umesikia hayo maongezi ya mke na mume kwamba mume hataki, mke hataki, lakini hiyo inatokana na watu wameamua sasa, yani wananchi tumeamua kujiongeza kutokana na clip ambayo pia ilisambaa ikionyesha kwamba Zari, actually haikusambaa, ila Zari alienda live akisema kwamba Shakibu una hela sijui nini, yani vitu kama hivyo. Kuna vitu, baadhi ya vitu kama mume anashindwa kuviafford kwa mke wake. Kwa hiyo inawezekana ikawa hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imepelekea bidada Zari kukataa Shakib kwenda. Kwani wakati anakuoa ulikuwa hujui kama hana hela? Twende tukaione hiyo clip.
I don't think I'm for you. I am very secure and I chose you. And with your insecurities, you thinking otherwise, I don't think I'm for you. Maybe you should find people in your level. What do you bring on the table for me to be here out proving myself? I think one thing my husband doesn't understand, that I am so over my ex. Like, I'm so over him. I'm so over him. So, well, back to the whole issue about my baby daddy and my husband. Like, I chose my husband. There's a lot of people out there that want to be with me. There's a lot. And when I say a lot, these are people that you guys don't know. There's a lot of people that want to be with me, but I chose my husband. I chose my husband.
And now you're happy?
In the middle of all of this, my husband is still out here thinking, oh, she's with the baby daddy. Oh, Zara, give me a second. Oh, she's with the baby daddy. Like, my baby daddy? You think my baby daddy is your competition? My baby daddy is your competition, my husband? You probably need me to send you text messages of mayors, presidential, blah, blah, blah candidates who are texting me. Then you'll know who's your competition. My baby daddy is not your competition. I hear you guys saying my husband loves me, and I don't doubt.
No, he loves you.
Okay? I don't doubt.
He loves you.
Wallahi billahi, I don't doubt the love my husband.
Spotlight.